Ukisikia kimeumana, kimeumana kweli kweli. Aisee, jeshi la wananchi limeshindwa kuvumilia sakata la Humphrey Polepole kupitia Kigogo amepewa taarifa hii na Kigogo amewaletea Watanzania. Imeandikwa kwamba breaking, wanajeshi wanasema wanajua vyema kuwa Polepole yuko hai na ametekwa na polisi na usalama kwa maelekezo ya Samia. Abduli na Mafwele ndio wanasimamia mateso yake. Sasa jeshi linasema hivi awe salama, manake show inakuja. Salamu nyingi sana kutoka Msata. E bwana Ehe, kwa kweli kimekucha kweli kweli. Hii swala Polepole limezidi kuwatia sumu watu pamoja na wanajeshi. Kwa kweli inawezekana maandamano ya mwaka huu yakavunja rekodi kubwa sana, kwa sababu ukiangalia vile wananchi wako na hasira kali, lakini pia vile vile ukiangalia wanajeshi waliojitokeza kuzungumza kwamba wako pamoja na wananchi, kinazidi kutengeneza tension kubwa kuelekea kwenye maandamano ambayo yanapangwa kufanyika Oktoba 29. Na hili swala Polepole limezidi kuwatia sumu wananchi kwa sababu limewaumiza wengi sana. Jinsi gani ukiangalia kwenye komenti mitandaoni namna inavyozungumziwa limeumiza watu wengi kweli kweli. Ndio maana mpaka sasa hivi nazungumza, ukiingia mtandaoni ni Polepole Polepole, ni maana kwamba hili swala sio swala rahisi, ni swala gumu ambalo limewagusa wengi, na inawezekana Polepole yuko hai, lakini wanasoma upepo. Je, itakuwaje? Je, kuna wakati gani wakikaa kimya Watanzania ndio wafanya jambo, lakini imekuwa tofauti. Watanzania wamesimama na hili jambo kweli kweli, wanaendelea kuling'ang'ania Polepole aweze kuonekana.